Salamu alaikum popote pale ulipo, karibu sana ndani ya Mikiki Mikiki. Ni Jumamosi nyingine maridadi kabisa. Kaa chini utulie, tuandamane hadi tamati. Ni siku ambayo natembea katika ulimwengu wa kabumbu, ulimwengu wa ndondi, na tayari mgeni wangu fanikishe siku ya leo. Huyu ni Mheshimiwa Reuben Ndolo, amehudumu katika eneo bunge la Makadara hapa jijini Nairobi na anashughulika 100% na ndondi. Alikuwa mwana ndondi, mara hii anasimamia chama cha ndondi katika Jumuiya ya Madola, yaani baraza kuu la Jumuiya ya Madola upande wa ndondi. Amehifadhi kile kiti kwa awamu ya pili. Hapa nyumbani bado ndo rais wa wale mabondia ambao ni professional, Yaani wanakulia katika ndondi za malipo. Lakini awali ya yote tuandamane hadi tamati. Mimi ni Joshua Makori, kiniita Mwana Sport, nakuwa naridhika zaidi na sitakuwa peke yangu baadaye. Totarega atakuwa anaingia kusherehesha shughuli muhimu, na leo hii tutakuwa na kitengo kipya kabisa cha kuangalia magazeti ya hapa nyumbani Kenya na magazeti katika ng'ambo, ama ukipenda katika mataifa jirani kama Tanzania upande wa spoti. Lakini awali ya yote ni kuleta hapa kwenye hiki kiwambo tuangalie ratiba ya ligi kuu ya kandanda hapa nyumbani, na tuanze na siku ya leo Jumamosi Novemba tarehe 8, Nairobi United dhidi ya K-Sharks ndani ya Estadio de Dandora. Alafu hii ngarambe ambayo ni ya Ulinzi Stars, mabingwa mara 4 dhidi ya mabingwa mara 0 Shabana FC, itapigwa ndani ya uwanja wa Ulinzi Sports Complex na ni hapo kesho na wala sio leo, ni makosa kidogo ya samehe. Mara Sugar dhidi ya AFC Leopards ndani ya Wendo Green kule kaunti ya Migori. Ngarambe ingine kubwa kabisa, Boniface Ambani akitaka kufanya mambo makubwa, mara hii akiwa mwenyekiti wa AFC Leopards ambayo ilinyakua taji la ligi kuu mwisho mwaka 1998. Miaka kadhaa inachanika, zaidi ya miongo miwili, miaka 20 juu yake imekuisha kabla yao kufanya mambo makubwa kabisa. Tuangalie siku ya Jumapili ambayo ni Novemba tarehe 9, na hapa ndo watakuwa wanajigamba nyumbani ndani ya Stadio de Mbaraki, kaunti 001 Mombasa, Bandari FC dhidi ya KCB. APS Bomet itakuwa na kipiga dhidi ya Mathare United, bingwa mwaka 2008 ndani ya Kericho Green, ndo uwanja wao wa nyumbani mara hii, wakiwa ndo wamepanda kushiriki ligi kuu kwa mara ya kwanza kabisa katika historia APS Bomet. Maafande wenzao Kenya Police FC, mabingwa tetezi wa ligi kuu ya hapa nyumbani dhidi ya Gor Mahia, mabingwa mara 2 1 21 ukipenda, ndani ya uwanja wa taifa wa Nyayo. Ni ngarambe ambayo inasubiriwa kwa hamu na hamumu. KK Homeboys watakipiga dhidi ya Murang'a Seal ndani ya uwanja wao nyumbani Stadio de Bukhungu, kaunti ya Kakamega. Mitanange hiyo ya siku ya Jumapili Novemba tarehe 9, ligi kuu ya SportPesa iko chini ya uangalizi na udhamini mkubwa kabisa wa kampuni nambari 1 ya kamari hapa nyumbani, SportPesa. Tuiweke pembeni hiyo ya siku ya Jumapili, tuingie katika himaya ya mataifa, mahali ambapo unapenda zaidi. Jumamosi Novemba 8 ni Tottenham dhidi ya Manchester United, majira ya baridi mara hii. Mechi inaanza mida saa 9 dakika 30 katika uwanja nyumbani wa Tottenham Hotspur, uwanja mzuri kabisa umetoka kutengezwa zaidi na nafahamika kama Tottenham Hotspur. Kitambo ulikuwa unafahamika kama White Hart Lane. Tuangalie zaidi ikiwa bado ni siku ya Jumamosi. Hapa ni West Ham dhidi ya Burnley ndani ya uwanja wa London, uwanja wa Olympic. Sunderland dhidi ya Arsenal ndani ya the Stadium of Light. Arsenal wanapania makuu msimu huu, wanataka kuendea taji la ligi kuu ya England. Tuangalie Chelsea nao baadaye ndani ya Stamford Bridge watacheza na Wolverhampton Wanderers. Ni mitanange hii ambayo ni ya siku ya Jumamosi. Tuvuke zaidi tuingie katika himaya ya siku ya Jumapili, tuone mambo yakoje ikiwa ni Novemba tarehe 9. Nottingham Forest wataikaribisha Leeds United ndani ya the City Ground, alafu Manchester City watakuwa na jigamba nyumbani dhidi ya Liverpool, mabingwa tetezi wa ligi kuu ya England, mechi ambayo pia inasubiriwa kwa hamu na gamu na mashabiki wa kandanda kule ughaibuni. Tuondoke hapo tuangalie ratiba ama msimamo umesimama simamaje katika ligi kuu ya England. Arsenal wanajigamba juu ya jedwali wakiwa na alama 25, Manchester City nafasi ya pili alama 19, Liverpool nafasi ya tatu alama 18, Sunderland nafasi ya 4 alama 18, wakiwa wako katika nafasi ya 4. Mechi kubwa kabisa Sunderland dhidi ya Arsenal, mechi ambayo itakuwa na ushindani wa hali ya juu. Sunderland walishuka ligi kutoka daraja la kwanza, la pili, wakaenda la tatu.
Wakajitafuta, wakajipata, wakarudi tena katika ligi kuu. Ndo hawa Bournemouth nafasi ya 5, Tottenham nafasi ya 6, Chelsea ambao ni mabingwa dunia nafasi ya 7. Producer wangu anafurahi sana akisema mabingwa wa ulimwengu. Deno. Manchester United hawa wako katika nafasi ya 8, wanajitafuta kweli kweli. Ruben Amorim anataka kufanya mambo makubwa, ametoka kumjibu Cristiano Ronaldo ambaye alisema hautafanyika muujiza mkubwa, Amorim kufanya muujiza ndani ya Old Trafford. Mambo makubwa, tuone mambo yatakwenda kwendaje. Tuifute kabisa, tuweke pembeni, tuangalie wafungaji bora wa ligi kuu ya England, chati iko vipi? Ndo huyo hapa mwamba Haaland Erling, huyo wa Manchester City ana magoli 13, Semenyo magoli 6 ni wa Bournemouth. Welbeck ambaye awali aliwahi kuitumikia Arsenal, Brighton sasa kuna magoli yake 6. Chati hiyo ambayo kuna uwezekano mkubwa kabisa Haaland akaendea kiatu cha dhahabu ukiwa ni msimu huu wa mwaka 2025 na 26. Igor Thiago wa Brentford nafasi ya 4 katika ufungaji bora wa magoli akiwa na magoli 6. Amekabana koo na Mateta wa Crystal Palace magoli 6. Mohamed Salah ambaye amefanya mambo makubwa akiwa na Liverpool kwenda kiatu cha dhahabu, ni mambo yake katika misimu kama miwili ikifuatana na kiendea kiatu cha dhahabu, kama sio misimu mitatu kama sijakosea. Ndio tuitoke hapo kabisa, tuiweke pembeni hii ikiwa ni ligi kuu ya kandanda ya England. Tuingie hapa nyumbani tuangazie mambo muhimu ambayo yako hapa ndani ya studio. Ruben Ndolo, mheshimiwa mmoja ameshafika, na awali ya yote nimkaribishe ndani ya Mikiki Mikiki. Karibu sana mheshi.
Asante sana.
Tuanze moja kwa moja na mjadala wetu wa siku ya leo. Umetoka kufanya mambo yako ya tutam ndani ya Baraza Kuu la Commonwealth katika ndondi, imekuwaje wewe kuhifadhi kile kiti?
Kwanza ningekushukuru sana na kushukuru wote ambao mmenikaribisha, na unajua haikuwa rahisi kwa sababu imekuwa kutoka pale nilichukua 2002,
Ndio. Ndio.
imekuwa ikienda katika nchi za Australia, wakipeleka huko nchi za America, wakapeleka Bahamas na Europe yenyewe. Kwa hiyo sisi hapa Afrika tukawa na shida sana, kwa sababu misaada yote ilikuwa inakwenda sehemu zingine.
Ndio.
Na tulivyokaa 2 years ago nilitoa hiyo complaint kwamba inaonekana sasa hata hizo Commonwealth titles vijana wetu hawapati nyingi katika Afrika, na ndio hiyo sasa walipropose watu wa UK, I mean United Kingdom, jina langu last year ndio walipropose.
Ndio.
Basi ndio wakaanza makampeni pale na pale. Ndio imekuwa sasa last week AGM yetu ikapitisha na nikapita katika nchi zile local federations ambazo ziko 56, nikapita 34 na wale wengine ambao walikuwa wapinzani wangu wakawa na in total 22, na madirectors ukaona kwamba vile vile tuko 12 peke yake, na Afrika madirectors tuko wawili katika Commonwealth, na wengine wote wanatoka Europe na nchi zingine. Kwa hiyo na hiyo madirectors walipiga kura, 7 wakawa upande wangu na 5 wakawa upande wa wale wapinzani. Kwa na hapo na vile tukapita. So kitu ambacho ni cha maana zaidi ni kwamba sio jina tu, because unaweza kuwa president wa Commonwealth. Nimekuwa pale vile umesema tu tamu.
Ndio.
Yeah, nimekuwa pale. Cha msingi na maana ni tuone vijana wetu wataendelea namna gani na misaada ikuje vile tulivyokuwa wakati ule. Maana unajua wakati ule kabla sijaingia hata ubunge, ndio sababu nikajenga vijiji huko, nikajenga mahall, tukagawa Afrika vifaa mingi sana. Sasa ndio sababu saa ile tu walipitisha hiyo agenda ya kwanza, nikamwambia kwanza lazima tupate misaada huku Kenya. So mimi kama president lazima misaada ianze Kenya
Ujenge nyumbani unakotoka kwanza.
kwanza.
Hilo muhimu.
Ehe. Na wakakubali ile msaada ya kwanza. Kuna vijana wengine kumbe wako sharp, mimi sikujua.
Kuna vijana wengine wa Mombasa walikuwa wamesha tayari kuanza kutengeneza hizo maombi. Kwa hiyo tutaanzia Mombasa kutengeneza magyms, kutengeneza vitu mingi, kusaidia homes. Tutaanza kuanzia February next year, lakini tutafungua yote wakianza kutengeneza tutafungua zote, itakuwa tarehe 10 April ndio hata madirectors wengine watakuja na tuweze kuona vile tunaanza tu.
Mwaka ujao. Ndio.
Walisema tukitoka Kenya tunaenda South Africa kwa na games. Umeona saa hii promoters wamekuja, kuna Kalakoda wanajulikana dunia mzima, na wao wako UK, wako South Africa na wako America vile vile, na tayari hivi watafanya fights 72 fights katika nchi yetu, sababu wao ni watu wanajiweza sana.
Mapigano 72.
Mapigano 72 which ni 3 years, watasign contract ya 3 years na sisi.
Ndio.
Wako hapa tayari, juzi tumekuwa na wao na wata launch, nadhani yule bosi wao atafika hapa Sunday next week, not this coming tomorrow, ile nyingine, alafu wata launch, alafu tayari wamepata pahali huko Karen hapo pa no, Ngong Road just opposite Talanta hapo kuna ile Jockey Club hapo.
Ile nyingine.
Jana tumekuwa pale, wameangalia kila kitu na wamekubaliana na wale wenye hiyo Masa House itakuwa ni hapo. Fight yao ya kwanza itakuwa ni tarehe 21 mwezi huu, I mean 2 weeks time.
Ndio.
Na ready, mimi nikamwambia mimi kama sahii nimepewa hiyo Commonwealth na wapatia fight tatu. Wamepeana Okwiri, of course Zarika na wao British moja. Kwa hiyo zitakuwa Commonwealth tatu, na hiyo itakuwa ni kitu cha maana. I mean, kila mwezi sasa wako sure kwamba vijana wetu watakuwa na mapigano na good purse money kila mwezi, kila mwezi miaka 3, yani kila mwezi ukipiga hesabu ile katika 12 kila mwezi.
Yaani kila mwezi. Ndio.
So na vile vile wako na program nyingine ya kunani ma young ones watakwenda katika kila county
Kwa hiyo kama ambao wanaanza kuangalia mashinani.
na mashinani, yeah.
Ndio.
Wataenda mpaka mashinani. Kwa hiyo hizo ndio mimi nimeangalia zaidi, ili kwa sababu vijana wetu tena waweze kurudi katika hali mzuri, wawe na tunatengeneza wapate, tuna create jobs na vile vile wawe na maisha ya maana na ku earn respect. Unajua katika yetu ya boxing tumedharaulika sana bwana.
Ndio.
I'm sorry to say that. Nyinyi mnaangalia tu football na athletics, mkatuacha sisi watu wa boxing.
Tunasahau ndondi bana.
Wamesahau, wamesahau. Na wewe hujasahau.
Lakini sijasahau mimi. Na katika huu mula wako wa pili ukihudumu sasa hii tutam, unataka kufanya nini kikubwa zaidi?
Ni vile nimesema, kwanza nitahakikisha kwamba misaada inakuja katika nchi zetu za Afrika. Wasione labda itakuwa ni Kenya peke yake, lakini katika hii itakuwa katika Afrika mzima, na vile vile vijana wetu waweze at least katika kila hizo pigano.
Ndio.
Unajua sasa wakipata Commonwealth, wewe umeshapanda juu na your purse money ni ya maana. Unaona ni pesa ya mzuri, unaweza market ni tight, ukabadilisha maisha yako, ni wewe unakuwa kama ni over a million.
Yaani ni pesa ambayo unaweza ukaitegemea kabisa ikabadilisha maisha yako. Ndio.
Kwa hiyo sasa wakitoka hapo ukiwa tai, ukiwa champion, siku hizi wao Commonwealth wamesign mkataba na Riyadh Saudia, na unaenda pale unakuwa unacheza undercard. Unajua tena Saudia wameweka pesa mingi sana.
Dola ile
Sasa mimi napigania vijana wetu na wapate hiyo nafasi na waende katika hiyo kiwango, na basi Mungu atakulipa, wasipate tabu kama ile sisi tulipata.
na ndio hiyo tabu ambayo mlipata. Na tangu unaingia kama rais wa professional boxing hapa Kenya, tuambie na ukweli, umebadilisha mambo mengi. Mapromota kitambo walikuwa wengi ni wahuni, na ni kitu ambacho umekipigania kwa haki kuhakikisha kwamba mara hii mtu akipigana pigano lake na kuisha anapata hela yake.
Hiyo ndio kitu cha maana. I mean, kabla ya hapo Siku hizi tunaweka sheria kwamba kabla boxer amekisign contract, unaweka cheki yake tayari, inakaa na commission.
Ndio.
Kwa hiyo akishamaliza tu pesa yake ndio hiyo, anaenda. Hatutaki tena mambo ya ukora. Wale walikuwa pale ndio tumeona kwamba haina haja ya kuweza kutumia vijana wetu kama vile sisi tulivyotumiwa. Hatutaki. Tunataka na sisi wasije wakasema nyinyi mlikuwa pale na nyinyi mnakuwa kama wale walikuwa. Hatutaki mambo kama hayo. Kwa hiyo tunataka kuhakikisha kwamba wewe ni promoter, pesa yako iko wapi? Usikuje tu na mdomo. Sponsor uko naye. Kama hauna sponsor itakuwa ni vigumu sana wewe kuanza kusema unataka kupromote. Hatutaki majina tu, tunataka tuone kabisa wewe pesa yako ndio hii, weka kwa account na hii ndio hivi, boxer anamaliza, isionekane kuna tatizo lolote. Na hapo ndio vijana wana earn a living na wanakuwa na hiyo maisha yao yanakuwa na familia na watoto wako, wengine wana watoto lazima waende shule.
Ndio.
Yes.
Najaribu kuangalia upande wa akina dada, akina Fatuma Zarika, mmojawapo ya mabondia wakubwa Kenya inajivunia kuwa nao na iliwahi kujivunia kuwa na Konje. Mnafanyaje upande wa akina dada?
Zarika anacheza hii tarehe 21.
Ndio.
Tumempatia Commonwealth na title. Vile vile usisahau yeye ni alikuwa wakati ule alikuwa WBC champion na akaenda of course Mexico akapoteza na akapata WBF I think, na sasa tunampa hii tarehe 20 2 weeks na Kalakoda tumewapatia hiyo aweze kupata hiyo Commonwealth title.
Ndio. Ndio.
Najua last year tulimsaidia akaenda UK akajaribu, lakini uliona vile ilikuwa live, alipoteza kwa points.
Ndio.
Lakini sasa mimi najua this time hii atafanikiwa.
Atafanikiwa.
Yeah.
Tugusie suala la miundombinu hapa nyumbani. Serikali ya William Samoei Ruto imekuwa ikifanikisha mambo mengi: ukarabati wa uwanja wa kimataifa Moi Kasarani kabla kuandaa dimba la Chani, ukarabati wa uwanja wa taifa wa Nyayo, uwanja mkubwa unajengwa kule Talanta Mali, umesema mtakuwa mnaandaa mashindano mkabala kule ndani ya Ngong Racecourse. Na utamwambia nini Mheshimiwa Rais upande wa ndondi? Angalie majimu, angalie pale mashinani kabisa, kuangalia mali kumbi zinajengwa pia.
Kusema ukweli,
Ndio.
President Ruto amejaribu. Katika wale watu ma president wamejaribu, yeye amejaribu.
Ndio.
Hata kama tukisema kwamba sisi boxing wametuacha kidogo, lakini amejaribu. Hata huyu waziri, ukiangalia hata waziri kidogo unaona mambo sio mabaya.
Salim Mvurya
Salim Mvurya anajaribu, anafanya kazi mzuri. Kwa hiyo lakini sasa sisi tungeomba tu kwamba ile nimesema wasiconcentrate sana na mambo ya peke yao ya ile
ya football na athletics.
football na athletics peke yake. Michezo ni mingi, kuna judo, kuna nini, wajaribu kuweka katika hizo zote pamoja zikuwe na ili, kwa sababu watakuwa na create jobs katika kila pahali, na unajua wakifanya hivyo itakuwa hakuna tena tatizo.
Ndio.
Lakini kwangu mimi kusema tu ukweli, unaona sasa viwanja vimejengwa kila pahali. Tuseme tu ukweli, wamejenga viwanja kila pahali, na hatutaki kuleta mambo ya siasa. Unajua ukiweka siasa katika sports unaharibu.
Taribu. Ndio.
Don't mix sports na siasa. Unajua ukiweka tu siasa katika sports unaharibu. Na kwa hiyo mimi ninavyoona waendelee na hiyo kazi wanafanya, na basi vijana wetu watakuwa wanafikiwa. Kama unaona hii walijaribu hii CHAN, walitoa pesa bana, vijana wakacheza karibu kukufa, kuacha miguu kwa kiwanja.
Kuna watu maisha yao yameshabadilika.
Wamebadilika tayari. Sasa hiyo ndio vitu nataka.
Ndio.
Kwa hiyo Mvurya anafanya kazi mzuri na mimi nashukuru kwamba waendelee na hiyo kazi wanafanya, na sisi tutawapatia hiyo support vijana wetu.
Wakumbuke pia katika kujenga
Ha?
kumbi kule mitaani, zile social halls, hata kama ni kufanyia ukarabati.
Ndio unaona sasa na sisi hatuwezi kutegemea serikali peke yake. Ndio maana sisi wenyewe katika Commonwealth tumewambia na wao wakuje waanze kusaidia kujenga hizo ma gyms manini manini. Wana pesa.
Ndio.
Ile budget nimeiona yao sio kidogo. Kwa hiyo wakiweka hiyo pesa hapo Mombasa ya sasa ni budget ya maana, watajenga vitu mingi sana.
Tugusie swala ukiwa bondia, wakati wako unaukumbukaje?
Wala unajua wakati wetu ilikuwa ni maisha magumu, no sponsorship, nothing, ni wewe na Mungu wako.
Ndio.
Na ukiangalia ilikuwa ni tunakwenda kwa sababu ya unachezea nchi yako, na vile vile kama sisi wale wengine tulikwenda German, wakati ule ilikuwa ni semi professional, kulikuwa hakuna professional, lakini baadaye ndio ikawa hivyo. Lakini saa hizi utaona kwamba ni tofauti. TV imekuwa kila pahali na sponsors wamekuja, na itakuwa kwamba zamani ilikuwa ni Amerika peke yake, lakini saa hizi Europe waliingilia na South Africa wameingilia. Sasa sisi Kenya ndio tunaanza sasa, na tafadhali utaona we mwenyewe kuanzia hii mwaka itakayokuja tutakuwa mbele kama matiti ya mama.
Na najaribu kuangalia wakati ule ukicheza, pia umecheza amateur ndo ukakwenda professional.
Amateur alafu professional, hiyo ndio lazima.
Ulikuwa unapiga gani?
Welterweight alafu nikaja light middle. Yes.
Siri ya kuishi hivi ndo nini? Ni zoezi kwa wingi?
Hapana, ni discipline. Ukuwe na discipline yako na mambo mingi. Mimi sijavuta sigara, sijakunywa pombe na mambo ingine mimi sijui sana, ni my wife wangu peke yake.
Yaani kwa ufupi nidhamu ndo kila kitu.
Nidhamu ndio kitu bwana.
Bila nidhamu tunadanganyana.
Maisha yako, mwili wako ni kitu cha maana zaidi ya mambo mengine. Ukiwa na mwili wako na utengeneza vizuri, hata ikiwa nini, wewe Mungu atakusaidia.
Niliona pia mkiendesha kampeni kubwa sana ya zoezi mtaani na Sila.
Yes, tulijaribu. Unaona, wakati huo unajua kwanza mtu ambaye tulikuwa tulianza naye, tulianza na hiyo zoezi mtaani. Nyinyi watu wa Nation ndio mlianza hiyo zoezi mtaani.
Ndio.
Alikuwa anakaa hapa, alikuwa hapa, alikuwa Elias Makori.
Ndio.
Sijui kama bado mko naye. Elias Makori ndio tulianza naye mambo ya zoezi mtaani.
Alikuwepo awali.
Na unaona vile tulijaribu. Mitaa ilikuwa inang'ara. Lakini sasa tukapotea kidogo, lakini najua tutajaribu tena kurudi. Lakini Nation nawashukuru sana, nyinyi ndio tulianza pamoja hiyo zoezi mtaani.
Na Mike Sonko ambaye alikuwa ni governor wa Nairobi alifanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba Konje anarudi kwenye ubora wake.
Tunamshukuru. Unajua Konje tulimtoa kama footballer. Alikuwa akichezea Macolanders. Na wakati huo tunajua sisi Kenya, unajua wakati tulianza professional na tena tukaanza tena katika dunia, na watu unajua wanasahau. Sisi Kenya ndio tuko watu wa kwanza kuanza women boxing Nyayo. Alafu hii TV gani ya Amerika mnaita nini? Hii TV ya Amerika hii inaitwa ikaonyesha katika nani yao, wakati ndio ilikuwa ina nani?
Ya Amerika.
Tulikuwa the first people to start women boxing in the world, ilikuwa ni sisi Kenya. Alafu baadaye Amerika wakaiga, ndio ikaendelea. So tunashukuru kwa sababu saa hii imekwenda kila pahali, na hata ukigoogle utaona kwamba ilianzia ya kwanza ilikuwa ni hapa Kenya, na ilikuwa ni idea yetu sisi na ikaendelea.
Ikaendelea.
Yeah. Kwa hiyo tutaendelea kuwa na ideas wakati tunaendelea sasa, tutakuwa na idea mzuri ili tuweze kufanikisha vijana wetu ambao unajua ukiwa katika sports ukuwe tu na roho yako mzuri na uendelee kusaidia vijana na roho yako safi.
Ndio.
Na sports haitaki uadui. Wazungu wanasema don't create enemies in sports, kwa sababu sports ina unite watu, lakini ukicreate enemies unaharibu. Kwa hata mimi ningewashauri tu kwa wana sports wote wasijaribu kuwa wanagombana wao kwa wao, hiyo itaharibu sports katika kila pahali. Kwa hiyo sisi tutajaribu kuona kwamba, na hivi saizi vile nimesema, vile mwenyewe umesema kwamba serikali inajaribu waendelee kusaidia hizi watu wetu wa sports, kwa sababu hapo ndio vijana wako. Mkifanyia sports kila mtu itakuwa hana shida, lakini mkiacha kuwasaidia watu wa sports kutakuwa na shida nyingi sana. Yes.
Asante sana Mheshimiwa Reuben Ndolo kwa kufanikisha Mikiki Mikiki.
Sasa umesema tuwakumbuke zaidi, si ndio?
Kabisa
Tuendelee na tusonge hadi mwisho.
mpaka mwisho.
Asante.
Na mimi nashukuru sana wale ambao walinipatia tena hii two term ya halali. Two term ya halali.
Ndio.
Kwa hiyo nawashukuru sana wale wote African countries na Caribbean countries na hizi pande zingine kama India walinitetea sana, na of course South Africa walifanya kazi nzuri ya kuweza kwamba at least na mimi sitawasahau. Na mimi najua safari hii sio kama ile last time pale nilikuwa bado kijana siku hizo. Walinitumia hao jamaa wazungu bwana. Wanabeba tu mizigo na kazi yangu ni kuweka kidole.
Ndio. Ndio.
Bas na jina.
Asante sana Ruben Dolo kufanikisha Mikiki Mikiki. Sasa anaweka gia kuingia katika upande wa Makinda Hatari, na mara hii ako na birthday leo. Susan Waweru amekaa chini akamwangalia Estevao Willian, raia wa Brazil, ndiye anayapamba makala siku ya leo. Tuangalie.
Estevao Willian ni miongoni mwa vipaji adimu vinavyochipuka kutoka Brazil, taifa linalojivunia kuzalisha mastaa wakubwa kama Pele, Ronaldinho na Neymar. Akiwa na umri wa miaka 18 pekee, tayari jina lake limeanza kuvuma katika viwanja vya soka duniani. Mzaliwa wa Franca, jimbo la Sao Paulo, Estevao alianza safari yake ya soka katika akademia ya Cruzeiro mwaka 2017. Mwaka mmoja baadaye, akiwa na umri wa miaka 10, historia ikaandikwa aliposaini mkataba wa kitaaluma na kampuni ya Nike na kuwa mchezaji mdogo zaidi nchini Brazil kusaini na kampuni hiyo, akivunja rekodi iliyokuwa ikishikiliwa na nyota wa Real Madrid Rodrigo. Safari yake ilichukua mkondo mpya alipohamia akademia ya Palmeiras mwaka 2021, na hapo ndipo kipaji chake kilipoanza kung'aa zaidi, akiongoza timu za vijana kutoa mataji kadhaa ya kitaifa likiwemo Copa do Brasil kwa walio chini ya miaka 17. Fainali ya mwaka 2023 ilimpa umaarufu mkubwa baada ya kufunga mabao matatu dhidi ya Sao Paulo na kusaidia timu yake kushinda kwa mabao 3-0 na kutoa taji hilo kwa mara ya pili mfululizo. Desemba mwaka 2023, akiwa na umri wa miaka 16, alicheza mechi yake ya kwanza katika kikosi cha wakubwa cha Palmeiras dhidi ya Cruzeiro. Kipaji chake kilivutia klabu kadhaa barani Ulaya, lakini ni klabu ya Chelsea ya Uingereza iliyofanikiwa kumnasa. Klabu hiyo ilitangaza rasmi kumsajili mnamo Juni mwaka 2024, siku ya kuzaliwa kwake akifikisha miaka 18, kwa dau linalokadiriwa kufikia euro milioni 34, likiambatana na nyongeza ya hadi milioni 23 kulingana na mafanikio yake. Alijiunga rasmi na The Blues tarehe 5 Agosti mwaka 2025 akipewa jezi nambari 41, nambari aliyokuwa akitumia Palmeiras. Hapo ndipo akawa mchezaji wa nne mdogo zaidi katika klabu hiyo. Estevao hakupoteza muda. Tarehe 17 Agosti mwaka huu aliichezea Chelsea kwa mechi yake ya kwanza dhidi ya Crystal Palace katika uwanja wa Stamford Bridge, akiingia nguvu mpya na kuchukua nafasi ya Jamie Gittens. Tarehe 22 mwezi huo huo akaichezea tena Chelsea katika mechi dhidi ya West Ham United ambapo Chelsea ilishinda kwa mabao 5-1 akichangia bao la Enzo Fernandez. Tarehe 4 Oktoba mwaka huu alifunga bao lake la kwanza kwa Chelsea katika dakika ya 95 dhidi ya Liverpool, bao lililotajwa kuwa la ushindi wa kishujaa. Na hapo ndipo mashabiki wa The Blues walijua wamepata mboni ya dhahabu. Wiki chache baadaye, tarehe 22 alifunga bao lake la kwanza la ligi ya mabingwa Ulaya dhidi ya Ajax na kuwa mchezaji mdogo zaidi wa Chelsea kufunga katika michuano hiyo akiwa na umri wa miaka 18. Kwa mtindo wake wa kucheza, mashabiki wengi wameanza kumlinganisha na Lionel Messi na Neymar, wachezaji anaowaheshimu na waliomtia moyo tangu akiwa mtoto. Ni mwepesi, mwerevu na ana uwezo mkubwa wa kufanya maamuzi sahihi uwanjani, sifa ambazo zimekuwa zikimfanya aitwe kwa jina lake la utani Messinho kwa heshima ya Messi. Ikiwa ataendelea kwa kasi hii, Estevao anaonekana kuwa nguzo kuu ya mustakabali wa soka la Brazil na Chelsea. Kwa umri wake mdogo, bado anayo nafasi kubwa ya kuandika historia kama mmoja wa wachezaji bora zaidi waliowahi kutoka Amerika Kusini. Kwa sasa, ulimwengu wa soka unashuhudia mwanzo wa simulizi jipya, simulizi la Estevao, kijana anayechipuka kwa kasi kuwa nyota wa kizazi kipya cha mabingwa mara tano wa kombe la dunia Brazil. Susan Waweru, makala ya Makinda Hatari.
Ni kipindi cha pili na cha mwisho kabisa ndani ya Mikiki Mikiki siku hii ya Jumamosi. Hapa kijana mmoja hapa anapenda sana kuangalia Mikiki, ananiambia anaangalia kutoka maeneo ya Kiambu. Anapata raha kweli kweli, anaitwa Victor. Ndo raha yake kabisa. Anasubiri kuona sehemu ya pili na anangoja kumuona Toto Arege. Ni muhimu sana. Sasa ndo Toto Arege anaingia ingia hapa. Toto, mambo vipi?
Mambo freshi.
Uko sawa?
Wiki imekuwa ndefu lakini Mungu ametujalia tumeona weekend nyingine.
Mungu anasaidia kabisa eh?
Mungu anasaidia. Ehe.
Sasa leo si ndo tunaanza kile kitengo chetu mpya kabisa cha maswala ya mikiki magazetini.
Aha. Mikiki magazetini tunaangazia gazeti la Saturday Nation pamoja na Taifa Leo.
Ndio.
Kumbuka kwamba ndani ya Taifa Leo tuna gazeti la Mwanaspoti ambalo linaangazia masuala ya soka, masuala ya michezo hapa nchini na ughaibuni.
Ndio.
Kwa hivyo tutakuwa tunaliangazia hapo baadaye pamoja na gazeti la Saturday Nation. Itakuwa kila siku ya Jumamosi.
Alafu pia kuna hili awali lilikuwa linajisimamia Kenya, lilikuwa ndo liko Mwanaspoti Kenya.
Mwanaspoti Kenya.
Mara hii likashushwa kidogo likaingia ndani ya Taifa Leo, lakini hili ni toleo la Tanzania pia tutakuwa tunaliangalia, na huu ukurasa wa nyuma huwa naupenda sana.
Aha. Ya Taifa Leo.
Na mara hii wameangazia Messi ni wa kubeba tu, yaani mambo yake
Ni wa kubeba tu, kwamba na kubeba beba tu.
ni kubeba tu.
Ehe.
Hayo ni mambo ambayo tutakuja kuiangalia baadaye baadaye, lakini kwa sasa kuna binti mmoja ambaye anashiriki mashindano ya triathlon. Ni tegemeo sana kwa timu ya taifa ya Kenya. Amekwenda Senegal kuangalia mawili matatu. Amekuwa na jeraha la muda mrefu. Jazete Njeri, tuangalie anasema semaje katika kule kupata nafuu kutoka kwenye jeraha na kuja tena kuwakilisha Kenya katika mashindano makubwa.
As an athlete, I've always had knee injuries, knee issues whenever we try to load the knee a bit. But as of recently, I've been having a lot of tendonitis issues and issues with my ITB, and that started at around September. And I've been in competition having to compete with this injury, and it worsened after my last competition in Egypt. Right now, it's improved a lot because of the rehabilitation we've been doing. So I've been able to come to a point where I was having a lot of painful runs to at least being able to do a 5 kilometers pain-free. So doing my rehab in the machine has been really nice. It's been something different, something new, and I've really enjoyed it. I mean, the whole concept of the machine is that it's an anti-gravity, so they can sort of unweigh some of my weight, because the issue comes where there is impact when you're running, and that sort of worsens the injury. But since I've been having to train and also at the same time try and not aggravate my knee, I think it's sort of met the two in the middle. So I'm able to do my training and without the necessary impact I'd get when I'm running outside. In terms of what it's done for me, up and coming to these competitions that I'm going into, that Senegal and the Development Cup on November 22nd, I think both physically and mentally I've been able to improve. Again, as I said, I'm coming from a point of not being able to run outdoors, to a point when I can at least hold a 5K, which is my competition distance. But at the same time, also, I think mentally it's helped a lot, because as an athlete, when you hear, you're injured, you can't go out, you can't run, it's like a whole stressful thing, thinking like, when am I going to get back on the field? When am I going to get back to where I was? When I go to the next competition, people probably have advanced in terms of their training, and am I ever going to close that distance again? So I think mentally as well, it's been nice to know that I can be able to train when I'm still injured.
Right now, she's ready to go for a test in Senegal. This will be the first race that she'll be racing in 1 month. And right from Egypt, she went to Egypt for a competition. Then she's been out for about 5 to 6 weeks. And from that period until now, we've done at least two outdoor sessions. Actually, there are two. One we did on Saturday, and the other one we did it today. It's been a big improvement. We've tried to do outdoor, then we couldn't, she couldn't cover even a kilometer. That's when the physio done and encouraged us to do the anti-G, anti-gravity treadmill, and it's been a big improvement. Like the first session, she could only do 55% of her body weight, but progressively we've improved and she's able to do 85 to 90% of her body weight and running longer.
Ndio huyo Njeri ambaye tunamtakia kila laheri kabisa katika harakati ya kurejea tena kuitumikia nchi ya Kenya. Mashindano yatafanyika tena maeneo ya Kilifi ikiwa ni takriban kama wiki mbili kutoka sasa, alafu mambo yakuwe vizuri. Mhariri wangu Hassan Juma, Mungu akupe miaka mingi bana ya kuishi. Sasa Toto, uwanja wa Camp Nou unaendelea kufanyiwa ukarabati na utakuwa na uwezo mkubwa wa kusheheni na kukaliwa na kubeba mashabiki 105,000, 105 haswa. Ule ukarabati utakapoisha mwaka 2027. Na umenibia siri kwamba ukiwa Hispania umekuwa katika uwanja ambao wanautumia Barcelona kwa sasa.
Mara ya mwisho nilikuwa nchini Hispania ilikuwa mwaka jana, na Barcelona walikuwa wanatumia uwanja wa Olympic Lluís Companys ambao upo mjini Barcelona kwa mechi zao za nyumbani, na hivi sasa itakuwa ni sherehe kubwa kwa sababu walikuwa wamezoea uwanja wa Camp Nou ambao waliambiwa wakae pembeni kidogo wakaendelea kufanyiwa ukarabati, na sasa wamerejea nyumbani ambapo tumewazoea sana.
Ndio.
Kwa hivyo hapa mtu lazima ataumia.
Mtu ataumia eh? Unajua wanapenda kujigamba wakiwa nyumbani. Alafu watani wao tangu jadi ambao ni Real Madrid katika mechi yao ya El Clasico, mechi ambayo ina umaarufu mkubwa duniani, walifanya ukarabati wa hali ya juu katika uwanja wao wa nyumbani ambao ni Santiago Bernabeu, ukipenda Bernabeu. Na ule uwanja wao wa Bernabeu kwa sasa yani unafunikwa juu kabisa. Yani kitu nakipendea kule Hispania, zile timu zina wivu wa maendeleo. Angalia Bernabeu kwenye litengezwa na hao wakaamua tufunge tukarabati tena tushindane.
Ukiangalia katika ligi ya Uhispania ambayo ni La Liga, hauwezi kosa kuzungumzia Barcelona na Real Madrid kwa sababu ni timu ambazo zina wafuasi wakubwa na ni timu ambazo zimewekeza na wachezaji wameweza kusajili wachezaji wa akiba ya juu zaidi.
Ndio.
Kwa hivyo ni timu mbili nzuri, na haya ndio mambo ambayo tunafaa kuyafanya hapa nyumbani kwetu.
Tuigane bana, au sio?
Tuigane.
Ama hata FC Leopards na Gor Mahia washikane wajenge uwanja mmoja.
Lakini Gor Mahia walianza kujenga uwanja kabla nizaliwe, mpaka sasa uwanja huo hatujauona.
Bado ungali unajenga wala.
Bado unajengwa.
Na wanaardhi walipewa na rais mwenda zake Moi bana kipindi kile.
Sijui hizo hela zimeenda wapi, na nitasema kwamba ni ndo hali ilivyo hapa nchini. Kwa hiyo watu ni binafsi sana.
Mimi nadhani wangefanya hivi, washikane wajenge uwanja mmoja, wakuwe kama AC Milan na Inter Milan wanaotumia uwanja Manispaa wa San Siro. Kila mtu anahisi ako nyumbani na wanapiga hatua nzuri.
Kila mtu ana uwanja wake. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tunafaa kuiga ili tuweze kuvileta nyumbani kujaribu kukuza soka la Kenya.
Ndio. Sasa tugeuze tena tutoke pale Camp Nou, alafu uwanja wa Real Madrid unabeba mashabiki 81,000 Santiago Bernabeu. Kwa hiyo hapa sasa Barcelona itakuwa kwa juu zaidi ya Real Madrid, manake ukiangalia sasa ni 105 una sheheni. Tuingie moja kwa moja katika upande wa tetesi, na mara hii Toto Arega amekaa chini akaangalia mambo yake, akampakua ambaye alikuwa ni kiungo wa Arsenal wakati enzi zake. Mara hii anaanza kuwa kochi kochi, anafuata mikoba na nyayo zake ambaye ni Arteta. Huyu ni Aaron Ramsey. Tuangalie.
Nyota wa zamani wa Arsenal Aaron Ramsey ameripotiwa kukatiza mkataba wake na klabu ya Pumas nchini Mexico baada ya kucheza mechi 6 pekee msimu huu. Tetesi zimefikia Toto na tetesi zinasema kwamba Ramsey mwenye miaka 34 hajaichezea klabu hiyo tangu Septemba na ameanza mechi 3 tu kwa klabu hiyo tangu ajiunge nayo mnamo Julai mwaka huu. Alipata jeraha la misuli ya paja mapema mwaka huu, punguza muda wake wa kucheza, lakini ameshindwa kupata nafasi ya kudumu kwenye timu licha ya uzoefu wake huko Europa na timu kama vile Gunners na Juventus. Pumas wako katika nafasi ya 13 kwenye jedwali la ligi na kuna mechi 2 zilizosalia katika msimu wa kawaida. Wanahitaji kumaliza katika nafasi ya 10 bora ili kupata nafasi katika mechi za mchujo wa ligi. Sasa watalazimika kufanikisha bila Ramsey.
Sio tu uwanjani ambapo Ramsey amekuwa na matatizo. Siku chache zilizopita, mchezaji huyo wa timu ya taifa ya Wales alitoa taarifa kwa umma kwamba mbwa wake kwa jina Halo amepotea na hajulikani aliko. Halo alitoweka nchini Mexico mapema mwezi huu. Ramsey amekuwa bila Halo tangu Oktoba 9 alipotoweka. Alitoweka karibu na hifadhi ya mbwa na Ramsey aliwaomba wenyeji wa eneo hilo wasaidie kumsaka. Alikuwa ameomba yeyote ambaye aliye na habari yoyote kuhusiana na Halo angempa zawadi ya dola 10,000 sawa na shilingi milioni 1.2 za Kenya. Baada ya wiki moja bila mafanikio, aliongeza zawadi ya hadi dola 20,000 sawa na shilingi milioni 2.5 za Kenya. Katika ombi kwenye mitandao ya kijamii, Ramsey aliandika, habari zozote kuhusiana na Halo wetu, tafadhali wasiliana nasi. Zawadi kubwa kwa yule atakayempata. Sote tunaomba awe sawa na arejee kwetu hivi karibuni. Alifuatiza ujumbe huo na chapisho lingine akisema, tunataka tu msichana wetu arudi. Picha ya hivi majuzi aliyoandika Insta kiungo huyo inaonyesha Halo amelala mikononi mwake, huku Ramsey akieleza picha hiyo akisema, ningefanya nini kukushika mara ya mwisho Halo? Mke wake Colin pia amezungumza hadharani kuhusu uchungu wa familia, akichapisha kwamba wana maswali mazito kuhusu kutoweka kwake na wana wasiwasi kwamba wanaweza kamwe wasipate majibu. Aliongeza akisema, bado hatujampata Halo, sidhani kama tutampata kamwe. Watu pia wamejitolea kumtafuta wakieneza mabango na kuonyesha taarifa za mtandaoni, huku juhudi zikiendelea kumtafuta mbwa huyo mwenye umri wa miaka 10. Halo ni sehemu ya familia ya Ramsey pamoja na mtoto wa wanandoa hao Soni na mapacha Thomas na Teddy ambao pia wanamtafuta Halo. Ramsey alijiunga na Pumas kutoka Cardiff City katika msimu wa joto, klabu ambayo alichezea kutoka utotoni. Alichezea Bluebirds mara 52 katika misimu miwili. Hata hivyo, alikaa Emirates sana, klabu aliyoita nyumbani kati ya mwaka 2008 na mwaka 2019, na alicheza mechi zaidi ya 360 akifunga mabao 64 na kushinda kombe la FA mara tatu. Baada ya kuondoka kwake, alisaini mkataba na Juventus ambako alishinda Serie A na kucheza mechi 70 akifunga mabao 6. Ramsey pia ameichezea Wales mara 86 na alitajwa katika kikosi cha Wales katika mechi za kimataifa za Oktoba kwa mara ya kwanza katika miezi 13 kabla ya kujiondoa kwa sababu ya jeraha. Toto na Tetesi, Mikiki Mikiki, NTV.
Nilikuwa naangalia kando na tetesi masuala ambayo yameangaziwa ndani ya magazeti, lakini tutaingia hapo sasa katika ligi kuu ya kandanda hapa nyumbani ambayo iko chini ya uangalizi mkubwa wa kampuni ya SportPesa. Jana imesakatwa ngarambe moja ndani ya uwanja wa pembeni wa kimataifa Moi Kasarani, mara nyingi unafahamika kama Kasarani Annex. Na wamekuwa na msururu wa matokeo mazuri kabisa Bidco United. Manake msimu jana waliponea katika mechi ya mwisho kabisa ndo wasishuke daraja. Lakini wakashindwa bao 1-0 na mabingwa mara 12 Tusker ambao wako chini ya uangalizi mkubwa wa mwalimu wao mkuu ambaye ni Charles Okere. Ahulia akakubali matokeo, bao limefungwa ndani ya dakika 3 na Dennis Oalo, na mwisho wa siku anashindwa kukomboa kabisa. Na wale Tusker kitu Okere alifanya ni kwamba kupata lile goli wakaamua kulilinda hadi dakika ya mwisho, maana pia matokeo yao hayajawa mazuri. Na najaribu kuangalia, kuna wakati bao lao lilikataliwa FC Shabana, wanaamini waliibiwa wakati ya mechi ya Tusker pale Kasarani. Lakini mwisho wa siku Toto, najaribu kuangalia kesho kuna mtanange mkubwa ambao ni Shabana na Ulinzi katika uwanja wa Ulinzi Sports Complex, na kitu tunaomba sana ni mashabiki wadumishe nidhamu.
Wadumishe nidhamu na ukumbuke kwamba pale ni jela. Kwa hivyo ukiingia hapo ukifanya mambo yako ambayo hayastahiki, inamaanisha kwamba utakuwa unafungwa alafu utafunguliwa on Tuesday kwa sababu itakuwa ni weekendi.
Ndio.
Na ukiangalia mechi kati ya Shabana na Ulinzi Stars, Ulinzi Stars watakuwa nyumbani katika kikosi ambacho Benni McCarthy amekiita kambini kwa maandalizi ya michuano ya kirafiki dhidi ya Equatorial Guinea na Senegal.
Ndio.
Ukiangalia timu hizi mbili hazijaathirika sana, lakini Boniface Muchiri ndiye mchezaji wa pekee wa Ulinzi Stars ambaye atakuwa anaingia kwenye ama ambaye ameitwa kwenye kikosi cha Benni McCarthy. Itakuwa ni mechi ngumu. Shabana wajua walianza msimu vizuri, wakaongoza jedwali, wakawa baada ya mechi 3-4 hivi wakawa ni kama wamepoteza mwelekeo. Kwa hivyo watakuwa wanatafuta ushindi katika mechi dhidi ya Ulinzi Stars.
Na umegusia kijana Muchiri, Ni mmoja wapo wachezaji ambao ni wazuri katika kuchonga mipira mirefu, yani mipira ambayo madhambi imeshafanyika, yani free kicks ndio mambo yake.
Na tumemwona katika michuano ya CHAN, alikuwa mmojawapo wa wachezaji ambao walikuwa tegemeo zaidi kwa kikosi cha Harambee Stars. Na ni mchezaji ambaye nitasema amesaidia Ulinzi Stars. Msimu jana waliponea kushuka daraja.
Ndio.
Amekuwa nguzo muhimu katika timu ya Ulinzi Stars. Na atakuwa mchezaji ambaye pia tutakuwa tunamwangalia sana. Huenda pia akashinda player of the season baada ya msimu kukamilika.
Ndio. Ana uwezo mkubwa kabisa. Sasa baada ya mtanange wa Bidco na Tusker, alitoa kauli yake Charles Okere na akaitoa kauli yake Ahulia ambaye ni maarufu kama Viera. Tuwasikie.
Hatujacheza vizuri, especially first half. Second half tumekuwa better team, a very good team. Hatujatilia maanani ufungaji, imetulet down kidogo kwa hii mechi. Sasa hii ni mechi ya pili tunaenda bila kufunga, sasa inaanza kukua concern. Badiliko, huyo mkabaji hakuwa ana win ball yote hapo katikati, na kucheza timu kama Tusker yenye inapiga a lot of power play, lazima ukuwe na mtu anaweza kuwinia second ball. Imetulazimu tukaleta huyo kijana mdogo hapo katikati na amefanya kazi nzuri, si mbaya, amefanya kazi nzuri. Second half yote I think tumekuwa kwenye mechi sana, tumepata a lot of scoring opportunities. Ni sisi tu inafaa sasa tuwe tumakinike na tuwe clinical kidogo. Tumecheza na timu ambayo wako na quality nzuri in terms of hata defensively wamekuwa wazuri sana defensively, wame defend poa. Hata vile tumekuja na mastrika wawili bado wameweza kumanage ama mastrika wawili. Lakini yote yote tisa nadhani inafaa tushinde mechi, maanake usiposhinda kwenye jedwali inamaanisha unaenda ukirudi chini kila wakati.
Unajua tumekuwa na tamaa ya kushinda, tumetoka mbali na vijana. Jambo la muhimu ambalo tuliwaambia ni wao wenyewe. Unajua inafika mahali umefanya kila kitu katika mazoezi, lakini sasa ile execution ni mchezaji pale ndani ya kiwanja. Ukiangalia game ya leo tumeweza kupata bao moja muhimu na tukaweza kulizuia mpaka dakika ya mwisho. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa hali zote, na Bidco ni timu ambayo kwa kweli wametupatia upinzani mkali. Haijakuwa mechi rahisi na Premier League mechi zote ni ngumu. Acha niseme na washukuru. Owalo amekuja, tulimkosa Kapaito na unaona ameweza kumwakilisha. Kwa hivyo tuliwaambia it's all about teamwork, tuweze kufanya kazi kwa umakini, kwa sababu tukiweza kumiliki mpira dhidi ya mpinzani wetu, tulikuwa tumepanga hivyo, tutapata nafasi, na umeona imeweza kufanyika vile tulitarajia. Kwa hivyo yote tisa, tunashukuru wachezaji. Pili, tunashukuru pia technical bench yetu. Tatu, management, kwa sababu wamekuwa na utulivu na ile kuvumilia na sisi. Tuliwaambia lazima tungojee matokeo. Matokeo si mambo ya leo kesho. Yeah, Rome was not built in a day. Lakini pia kwa mafans wetu nashukuru wameweza kutusukuma. Umeona mafans wametusukuma hadi dakika ya mwisho. Kwa hivyo ni kumshukuru Mungu tu kwa hali zote.
Ndio hao makochi ambao wametoa kauli zao baada ya mtanange wa jana. Sasa tuingie ndani ya mikiki magazetini hapa nyumbani na kwa jirani. Sasa katika Taifa Leo ndani ya ukurasa wa 15 ameandika taarifa moja kuntu kabisa. Huyu ni Cecily Odongo, mojawapo ya watangazaji na waandishi ambao wanajielewa sana katika kabumbu ya hapa nyumbani. Sasa amegusia kabisa suala la mechi kubwa hapo kesho kati ya Gor Mahia na Polisi FC. Ni mechi ambayo mara nyingi ina mshike mshike mkubwa kabisa. Sasa itakwenda pigwa ndani ya uwanja wa Polisi Sacco. Alafu angalia hapa, hii ni Sato Mwanaspoti ndo liko ndani ya Taifa Leo na ndo naangalia mambo makubwa hapo kwenye kiwambo cha runinga yako. Wameangazia mambo mapana, kandanda ya kule ughaibuni ambayo inapendwa sana, kandanda ya ligi kuu ya England. Unamwona pale yuko Salah, namuona pale yuko Mbeumo, na pale yuko Saka, namuona pale yuko mfungaji bora hadi sasa Erling Haaland. Yani wanasema guu niokoe EPL. Ndio mambo mazuri kabisa hapo ndani.
Mambo mazuri. Ukiangalia ukurasa ambao unafuata pia unazungumzia mambo kadhaa tu katika ligi kuu ya Uingereza. Makori wanasemaje?
Acha nichungulie. Kuna vituko vituko ndani ya mastaa, vituko vya mastaa.
Mastaa. Asema babake Yamal amefanyaje?
Yamal
Soma tu headline, soma headline.
ajinasia manyanga
Anasemaje?
ndo anasema amejinasia Manyanga mwanawe akiwania penzi la wamama.
Akifanyaje?
Ndo raha, yani yeye amechukua manyanga alafu mwanawe anang'ang'ana na wamama.
Achukua?
Ndo raha. Kila mtu na starehe yake. Ndo ukurasa wa 16 huu ambao umegusia mastaa. Alafu yuko Elhadji Diouf, huyu anusa harufu ya jela kwa kutelekeza familia. Mbona hivyo jamaa bana, kama umezalisha mahali lea, usitelekeze. Au sio? Ndio ukurasa mzuri kabisa ngani ndani ya Mikiki Mikiki ya michezo magazetini.
Na imetayarishwa na Chris Adungo kama sijakosea.
Ndio mmoja wapo waandishi wazuri ambao pia wanafanya mambo makubwa katika uandishi wa hapa nyumbani, Chris Adungo. Alafu tuende mbele mbele. Showbiz. Ukurasa wa mbele huu ni ukurasa wa ngapi? 17. Ukurasa wa 17 hapa wame zawadi ya gari za wanaume za mtia uoga. Socialite.
Hao ni mastaa wa nyumbani sasa Kenya.
Habari. Raha kabisa. Mambo ya dunia haya kweli. Haya, tutoke hapa kwa Taifa Leo tuingie kwa Daily Nation. Daily Nation ndo pale siku hizi naona umekuwa mwandishi wa Kimombo.
Siku hizi najaribu jaribu kuandika Kizungu na Kiswahili.
Ndio.
Wanasema kwamba ndo wanahabari wa sasa. Kwa hivyo tutaanza na ukurasa wa 29 ambapo pembeni tunamuona kocha Benni McCarthy, kocha wa Harambee Stars, ambaye ameweza kuita wachezaji chipukizi kambini kwa ajili ya mechi ya kupimana nguvu dhidi ya Equatorial Guinea na Senegal baadaye mwezi huu wakati wa dirisha la mapumziko la FIFA. Na ukiangalia pale pia tuna Youth Olympics, anasema organizers launch mascot for games. Taarifa hiyo imeandaliwa na Geoffrey Anene ambaye hapa ni maandalizi tu ya Youth Olympic Games ambayo itaandaliwa nchini Senegal baadaye mwaka huu.
Ndio.
Na ukiangalia pia kuna taarifa hapo ambayo anasema huyu ni coach Ashundu, John Ashundu.
Ashundi coach mwenyewe yule.
Katika ukurasa huo huo wa 29 amesema kwamba Kibera Equity in Super League action. Kwa hivyo hizi ni mechi za ligi kuu ya kitaifa kwa maana ya National Men Super League. Na upande ule mwingine Agnes Mahandia pia anasema kwamba unflinching police train guns on NYS at Kasarani. Hizi ni mechi za volleyball. Hizi ni mechi za volleyball upande wa wanaume.
Ndio ligi kuu ya volleyball msimu mpya, ndio tayari mkoko na alika maua.
Aha. Ukurasa wa 30 nasema kwamba Ruto fulfills 35 million promise to National Women's Football Team members. Wachezaji wa Harambee Starlets baada ya kufuzu kwa WAFCON mwezi jana, kila mmoja walisherehekea, kila mmoja alipata 1.2 million Kenya shillings, milioni 1.2 pesa za Kenya.
Wanasherehekea? Ndio. Milioni 1.2 dola ya Kenya. Alafu kitu nampendea rais wa tano William Samoei Ruto, cash money. Hamna mambo ya kuwaya kwa benki.
Cash money. Hapo hapo cash money.
Cash money, wewe utajua mali utaweka.
Wewe mwenyewe utajua mahali utaweka. Kwa hivyo nilifuatilia taarifa hiyo na nikaiandaa. Na taarifa ambayo inafuata ni 2026 Women Africa Cup of Nations coach asks for support.
Ndio.
Starlets face Zambia in friendlies as WAFCON calls. Kwa hivyo ni mojawapo ya taarifa ambayo ipo katika ukurasa huo. Upande mwingine namuona Goat mwenyewe anaitwa Goat. Unajua Goat yupi hapa Kenya?
Eliud Kipchoge.
Eliud Kipchoge yupo pamoja na huyu ni rais.
Kwa hiyo nimepata ni yeye.
Ni yeye. Yupo pamoja na rais
Niliona amekutana na rais wa Marekani aliyekuwa rais wa Marekani mwenye asili ya Kikenya, Barack Obama.
wa Marekani. Yeah, kwa hivyo ni mambo ambayo yameangaziwa katika ukurasa huu, na pia Kenya Police and Gor Mahia face off in league matches hapo kesho, na taarifa hiyo imeandaliwa na Cecil Odongo.
Ndio.
Na kuna taarifa muhimu sana katika ukurasa wa 31 nasema kwamba Sudan's football in exile, how the game was forced to leave home to stay alive. Hii ni Sudan, kuna vita Sudan, kwa hivyo kuna baadhi ya timu za Sudan ambazo zimetoka nchini kwao kwenda kucheza katika ligi ya Rwanda. Sijui kama hicho kimewahi tokea hapa Kenya, sidhani.
Akija tokea Kenya kwa sababu Kenya tumedumisha amani 100%.
Hakijatokea. Kwa hivyo timu zingine za Sudan zimetoka Sudan zimeelekea nchini Rwanda kuweza kucheza mechi za ligi kwa sababu ya usalama katika taifa hilo. Ukurasa huu wa nyuma ni kocha Benni McCarthy ambaye anafanya anaambiwa kwamba ni target page. Hey. Ukurasa wa 40.
Yaani ukurasa wa mwisho kabisa kwenye gazeti ukipindua meza.
Ukurasa wa mwisho anasema kwamba new faces in McCarthy squad for Equatorial Guinea and Senegal friendlies. Kwa hivyo ni mambo ya soka tu.
Alafu Nimependa mechi moja ambayo Kenya itakutana na timu ya taifa Senegal, Simba wa Teranga, ambao walikuwa ni mabingwa bara Afrika. Na ni mechi ambayo mara hii ukiangalia timu kubwa kama Senegal inakubali kuchezwa na sisi, ina maana kiwango chetu kinaanza kuinuka kwa asilimia kubwa, na ni jambo la kujivunia.
Inamaanisha kwamba na kabla ya Senegal, kumbuka kwamba Senegal watamenyana dhidi ya Brazil, mojawapo ya timu ambazo bado taifa ambalo limekuwa kisoka.
Ndio. Ndio.
Naomba kwamba muda umekwenda, umetupa tusoge.
Ndio sasa hili nalo Messi ni wakubeba tu, tulichambua wiki ijayo Mwenyezi Mungu akiridhia. Susan Waweru, happy birthday, sherekee kabisa, alafu usisahau Makinda wiki ijayo ndio itakuwa raha zaidi. Kama kawaida mimi ndio nikuage angani, lazima nikuibia siri, na ni kwamba katika maisha kijiji kimoja kilikaukiwa sana na maji, wakawa na ukame, hamna mvua, wakaamua kukusanyika waende angalau kufanya maombi katika mlima mmoja. Alafu walipokwenda pale, kila mtu aliyekwenda pale hakubeba mwavuli isipokuwa kijana mmoja ambaye alibeba mwavuli. Yeye aliamini kwamba wakifika pale wakifanya yale maombi na kusali, ile mvua itanesha, na ikinyesha yeye atahangaika kujifunika. Kwa hiyo akabeba mwavuli. Wakati mwingine katika maisha ni muhimu kuishi tu katika imani. Imani ni muhimu katika kuhakikisha tunasonga mbele hatua moja baada ya nyingine. Alifunga goli muhimu kabisa. Huyu ni kijana wa Tottenham Hotspur ambaye ni Van de Ven. Muda umekwenda sana. Kauli yako ya mwisho tukihitimisha basi.
Tunasema kwamba shukran sana kwa kuwa nasi, tukutane wiki ijayo panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Thank you.
Bye bye. Kwa heri ya kuonana.